Kuwa. Kuna video ina trend. Kuna jamaa anasema, anaonyesha pale nyuma, anasema ule mtoto anakuliwa na siafu. But dunia ya sasa huwezi saidia mtoto.
Na jamaa mmoja ambaye amezua gumzo mitandaoni for the better part of the weekend.
Ndio.
Ujamaa alikuwa anatembea tu katika pitapita zake mtaani, akaona mtoto mdogo 6-5 years anaumwa na
Hata siwezi msaidia. Juu nikiweza patwa na mtu hapo ati nikumsaidia na msaidia. Nikiweza patwa na mtu hapo ati nikumsaidia na msaidia ati kumtoa siafu, hiyo ni kesi. Defilement.
Nimeona video ya jamaa fulani akirekod akisema venye katoto kanakuliwa na siafu na hawezi kasaidia. Hata mimi naelewa kabisa.
God have mercy upon us.
Kuna jamaa mmoja ambaye amezua gumzo mitandaoni for the better part of the weekend.
Ndio.
Ujamaa alikuwa anatembea tu katika pitapita zake mtaani, akaona mtoto mdogo 6-5 years anaumwa na siafu. Alivyomuona,
Ndio.
badala amsaidie kumtoa siafu asimuume huyo msichana, yeye akarekod video akiambia watu, ni aje jamaa, munaona yule msichana anaumwa na siafu, lakini siwezi msaidia, wacha kaumwe.
Ndio.
Rhino, wacha nionyeshe how the world is cooked. Unaona kale katoto haka. Haka kako hapa. Haka katoto nimeacha kakikuliwa na siafu. Lakini juu how the world is cooked.
Akaenda paka akapost akapost hiyo video
Video kwamba mtoto wa kike analiwa na siafu
mwenye umri wa miaka 5 miaka 6
na hawezi kumsaidia.
anasema hawezi kumgusa, wacha kaumwe. The sad part ni kwamba hata kwenye comments watu wanamsupport, wanambia hiyo ni sawa.
Nimeona video ya jamaa fulani akirekod akisema venye katoto kanakuliwa na siafu na hawezi kasaidia. Hata mimi naelewa kabisa. Hiyo ndo ile decision ya maana sana ali make, kuchagua tu kutokasaidia, lakini angekaitia mtu mwenye angekasaidia, maybe msichana ama mama. Juu wewe nyinyi you don't know. Kwanza uko na dread. Kwanza sisi watu wa dread tunaonekananga kama wauaji. Watu wa kuteka nyara mifugo. Manzi, we boys, we ulichagua tu peace. Hiyo ilikuwa decision poa. Lakini next time unakaitia msichana hapo karibu ama unakauliza, lakini wacha tu. Bado kaitie tu mama hapo karibu kasi, lakini wewe kukaguza we.
Oh, kuwa. Kuna video ina trend. Kuna jamaa anasema, anaonyesha pale nyuma, anasema ule mtoto anakuliwa na siafu. But dunia ya sasa huwezi saidia mtoto kama huyo. Alikuwa ni kasichana kadogo pale kanakuliwa na siafu nyuma ya huyo jamaa. Na jamaa anachukua video anasema huyo msichana siwezi msaidia, wacha akuliwe. Na sasa hii dunia mahali imefika hii Kenya, hata mtu anakufa ukimwangalia. Juu jamaa anasema yeye akienda tu kumsaidia, achukuliwe tu video, itakuwa sasa tunamuona kwa prison. Defilement case. Unaona? Na ni kusaidia alikuwa anasaidia. So imefikia mahali you cannot help each other. Juu dunia ina take mambo serious, mambo venye iko. Hata mtu ako genuine anataka kusaidia. There is one case nilikumbuka, jamaa alipata jamaa amegongwa na gari. A driver amegongwa na gari akakuwa msamaria mwema. Unaona? Akampeleka hosi, hosi wakamzuilia, wakaita polisi. Polisi wakakuja wakamshika, akapelekwa rumande, alikaa 6 months. Juu jamaa aligongwa na gari anaenda into coma. Hata ni Mungu tu, familia yake imeteseka for 6 months. Unaona? Na mambo ikaharibikia huko. Huyo jamaa venye aliamka akasema huyu si alinigonga. Huyu alikuwa good Samaritan. Kama angerudisha hiyo memory, huyo mtu angefungwa maisha. Na hii Kenya hata ukifungwa huwezi lipwa, hata ujulikane ati ulifungwa by mistake. Huwezi lipwa na mtu. Unaona? Saa zingine unaangalia mtu hata akikufa unamwacha tu. Juu ukijaribu kusaidia umejiingiza kwa shida. Unaona? Huyo jamaa ndio alisema, anasema ako kasichana kale Kanakuliwa na siafu lakini siwezi kukasaidia. Nikikaguza tu mtu akuje anione, nimewekelewa kesi ya defilement. Unaona? Saa hii dunia imeharibika sana. So saa zingine tukue na utu. Unaona? Si ati kila kitu ati ni tabia mbaya ama ni kitu mbaya ina happen. Saa zingine unataka kusaidia lakini ukikumbuka, wacha mtu akue na shida zake, akae na shida zake. Na ndio tunasema hii dunia ya saa hii. Usijaribu kuingiza mapua yako mahali ujui, utateseka sana. Anyway, maybe uko na good intention lakini watu wengine wako na bad intention. Anyway, much love and God bless you. Hiyo video ilikuwa na meaning kubwa sana. Imagine mtoto mdogo, eh? Lakini maisha sasa iko hivyo. Anyway, ni life.
Hata siwezi msaidia. Juu nikiweza patwa na mtu hapo ati ni kumsaidia na msaidia. Nikiweza patwa na mtu hapo ati ni kumsaidia na msaidia ati kumtoa siafu, hiyo ni kesi. Defilement.
Endelea, mwache aumwe. Mpaka wengine wanasema mwache akaume mpaka akakufe. And I'm here asking myself, kwani what happened to humanity, bro? Kama mnadhani sisi tunaongea stori za jaba, jameni, tumsikize.
Right now, wacha nionyeshe how the world is cooked. Unaona kale katoto haka. Haka kako hapa. Haka katoto nimeacha kakikuliwa na siafu. Lakini juu how the world is cooked, hata siwezi msaidia. Juu nikiweza patwa na mtu hapo ati ni kumsaidia na msaidia. Nikiweza patwa na mtu hapo ati ni kumsaidia na msaidia ati kumtoa siafu, hiyo ni kesi. Defilement. Acha tu siafu zi.
Just imagine. Na akaenda akapost hii video.
Namuelewa.
Alafu watu kwenye comments, bro, wanasema kwamba heko, umefanya vizuri. I'm asking myself, what is wrong with the world, bro?
Mimi namuelewa kwa sababu kama ulivyosema kwamba times have changed.
Naam.
Pia ujue kwamba we are living in scary times. That ingetokea huyu kijana labda amemsaidia kumtoa siafu yule mtoto wa kike. Brother, watu wanaweza spin a simple thing na narrative ikachange wakamwekea rape. That is one. He is a very wise man.
Aje.
The only thing that huyu kijana ought to have done, angekuwa ametafuta akina mama, wanawake, niko sure around walikuwepo.
Naam.
Akawaelezea situation, akawaambia kuna mtoto ambaye analiwa na siafu wa kike, msaidieni. Angekuwa amemsaidia yule mtoto wa kike.
Bro, siafu, kutoa siafu kwa mtu unafaa ufanye nini?
Kutoa siafu kwa mtu inategemea siafu amekula wapi ama siafu ameuma wapi.
So kama kwenye nguo unaweza toa sweta yako labda upige pige hivi, ama itabidi mtu avue nguo, Avue nguo alafu aanze kupiga piga hivi.
Siafu akishika, yes. Yes, siafu akishika mahali hang'atuki.
Anang'ata na anabaki pale pale.
Hatoi.
So the only option ni kuvua nguo.
Yes.
So labda angemwambia avue nguo ingekuwa mambo mengine.
Exactly.
Na huyu mtoto angekuwa yualia au watu wangechukulia vibaya.
Yes. He's wise. But then hakumsaidia huyu mtoto. Alijiprotect yeye.
Yes, lakini hakuprotect mtoto.
Hakuprotect mtoto.
Now.
But tusimkashifu kwa sababu he did the right thing kulingana na vile mambo yalivyo hapo ulimwenguni. Angemtafutia tu usaidizi kwa wanawake. Bas.
So which means he did the wrong thing.
Yes and no. He did the right thing kumwacha yule mtoto pale bila kuengage.
We. At least angeita wamama nini?
Exactly. But
ama angeita witnesses wakae pale, alafu wamsaidie kutoa.
yes, kwa nini atafute witnesses na yeye ni mtoto wa kiume? Mtoto wa kiume hafai kuattend kwa mtoto wa kike ambaye pia ni stranger.
But in dire situations like this,
Tafuta wanawake wako wanapatikana. Kwa hiyo mambo ni mawili.
Ali Hassan Kauleni, tunahitaji wisdom yako. Naomba usikize huu kijana alafu tupatie wisdom yako kabla tuanze gumzo.
Baada ya gumzo.
Kabla tuanze gumzo.
Rhino, wacha nionyeshe how the world is cooked. Unaona kale katoto haka. Haka kako hapa. Haka katoto nimeacha kakikuliwa na siafu. Lakini juu how the world is cooked, hata siwezi msaidia. Juu nikiweza patwa na mtu hapo ati ni kumsaidia na msaidia. Nikiweza patwa na mtu hapo ati ni kumsaidia na msaidia ati kumtoa siafu, hiyo ni kesi. Defilement. Acha tu siafu zimmalize.
Hayo nafikiri ilishinda tuzo za picha bora duniani.
Naam.
Nafikiri ilikuwa ni Baa la Njaa.
Ndio.
Unakumbuka?
Ile picha ya mtoto wa mtoto na mwewe.
Naam.
Lakini swali likawa huyo mwanahabari angemsaidia huyo mtoto ama apige picha.
ama angepiga picha.
Yale yale kwamba wewe ni mwanahabari, unasema ati mwanahabari jiondoe kwenye kile kisa.
Naam.
Yaani jitoe kwenye hisia ya chochote kile. Ajali imetokea barabarani, utaiacha kamera chini uwasaidie waliohusika ama utapiga picha?
Ndio.
Ndo haya au bwana. Ni gumzo pana kwa hakika. Ni gumzo pana sana, ni gumzo pana.
Ya. Ambapo hatuwezi pata jibu yani wakati kama huu.
Yeah.
Lakini yani jameni, ulimwengu umepasuka mahali. Nasemaje, tujiangalie. Tuko pabaya leo kuliko jana.
Correct. Kuliko jana.
Acha tu siafu zimmalize.